Habari mpenzi mfuatiliaji wa podcast hizi za Akili ya Ushindi, na leo hii ningependa kuweka mezani mada ambayo inahusiana na ni nini maana mjasiriamali na ni jinsi gani mtu unaweza kumgundua mjasiriamali. Kwanza kabisa ningependa kwanza kueleza nini maana mjasiriamali. Mjasiriamali ni mtu ambaye anawaza, anatoa sababu ya wazo lake na kuweza kulitendea kazi kwa kuona wazo lake litaleta faida ya kuongeza thamani kwa mtu, watu, kampuni au katika bidhaa yake yote ile ambayo inakuwa na ubora wa tofauti sokoni. Mjasiriamali ni mtu ambaye anaona vitu ambavyo wengi bado hawajaweza kuviona. Ndio maana akili ya mjasiriamali huwezi kuilinganisha na mfanyabiashara. Maana mfanyabiashara ni mtu ambaye anafanya kitu ambacho wengi wanakifanya kutokana na uoga wa kufeli au uvivu wa kufikiri ni kitu gani ambacho anataka kukifanya. Nikienda katika mtu mmoja ambaye ni mjasiriamali mkubwa lakini vile vile ni mshauri anaitwa Rob Israel, alishia kusema kwamba what differentiates entrepreneurs from everybody else is a vision of something that doesn't exist, either all or in a form they envision, and the willingness to do what other people are unwilling to do to make that vision a reality. Mr. Rob alikuwa akimaanisha kwamba kitu kinachomtofautisha mjasiriamali na watu wengine ni kuwa na maono ya vitu ambavyo havipo na uwezo wa kufanya vitu ambavyo watu wengine hawataki kuvifanya na kuamini kuwa hayo maono kuwa kweli. Hebu tuone mambo ambayo ataweza kukusaidia wewe kuweza kumjua mjasiriamali. Mjasiriamali siku zote hana wazo moja. Tukija katika kutafuta wazo ambalo ni bora, siku zote unashauriwa kutokuwa na wazo moja. Yaani usijizuie kuweza kuformulate mawazo mengi kadri uwezavyo. Ndio maana nikasema kwamba yani ni mtu ambaye ana maarifa mengi kuhusu mambo tofauti. Mjasiriamali hawi sehemu moja katika mambo yake ambayo anayafanya. Anakuwa na mkusanyiko wa mawazo kutoka sehemu tofauti tofauti. Hii ni kwa sababu sehemu moja ikiwa imebadilika, anaweza kubadilika na bado akawa anafanya kitu kile kile. Ni mtu ambaye anapenda kuona kitu chake kinakuwa tofauti na wengine na kinaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo hii ni sifa mojawapo ya kuweza kumgundua mtu ambaye ni mjasiriamali, anakuwa hana wazo moja moja tu. Lakini vile vile mjasiriamali ni mashine ya kuzalisha mawazo mapya. Yaani kila muda anakuwa na wazo jipya. Wajasiriamali siku zote huwa wanakuwa na swali la kwa nini, ili kuweza kugundua jambo fulani au kuweza kupata matokeo mazuri kwa baadaye au kuepukana na jambo fulani katika shughuli. Kila muda huwa na mawazo mapya, na ndio maana unakuta wengi hawawezi kukaa sehemu moja, bali leo atakuwa huku, kesho kule, ili kuangalia mambo mapya. Ndio maana nasema kwamba mjasiriamali ni mtu ambaye anaiangalia jamii kabla kuweza kufanya kitu fulani cha kijasiriamali. Anaangalia jamii inahitaji nini. Baada ya kujua jamii inahitaji nini au jamii ya sehemu fulani inahitaji kitu gani, ndipo pale anapoweza kuformulate mawazo mengine au ideas tofauti za kuweza kufanya kitu fulani ambacho kinaleta suluhisho katika jamii ambayo anaishi. Tukiangalia kitu cha tatu, tunasema kwamba mjasiriamali haangalii kupata faida tu, lakini huwa anaangalia kama wazo lake litaathiri vipi jamii yake kwa ujumla. Hii ndio maana tunasema kwamba ni jasiri kama anaona kwamba kunaweza kuwa na athari kubwa, haogopi kuifanya, maana anaangalia na tokeo la hilo jambo katika jamii yake. Mtu mmoja maarufu sana anaitwa Matthew Toren, mwanzilishi wa website moja inaitwa youngentrepreneur.com, aliwahi kusema kwamba an entrepreneur is someone who can conceive an idea, create a path to success, does whatever it takes to succeed and tries to dominate the market. Hiyo ni pointi ya tatu ambayo hata Matthew Toren mwenyewe aliweza kuikazia. Lakini ukiangalia pointi ya nne, tunasema kwamba mjasiriamali hapendi kuendeshwa na matukio. Yeye mwenyewe ndio dereva wa mambo yake kwa asilimia kubwa, na hawapi watu nafasi kubwa sana katika shughuli zake. Hapa nataka uone kuhusu kusikiliza maneno ya watu ambao hawafanyi chochote. Mjasiriamali hana tabia ya kusikiliza maneno ya watu hao. Muda mwingi mjasiriamali hujikita kufikiri na kutafuta majibu ya changamoto anazokutana nazo ili kufanya shughuli zake ziendelee. Pointi ya tano tunasema kwamba mjasiriamali ni mtu ambaye ana msimamo wa jambo ambalo analifanya. Kuwa na msimamo Kwa maana nyingine tunaweza kusema kwamba ni kuamini kile kitu ambacho mtu anakifanya au kuamini matokeo ya baadaye ya kitu ambacho mtu anakifanya. Hapa namaanisha mjasiriamali haanzi jambo lingine bila kuhakikisha kwamba analolifanya limeleta matunda. Mjasiriamali ni mtu ambaye anahakikisha kwamba jambo ambalo alikuwa analifanya limekamilika kabla ya kwenda kufanya jambo lingine. Ukimwangalia mtu mmoja anaitwa Conrad Hilton, alishawahi kusema kwamba achievement seems to be connected with action. Successful men and women keep moving. They make mistake, but they don't quit. Mr. Conrad Hilton alimaanisha kwamba mafanikio yameunganishwa na matendo. Mwanamke na mwanaume aliyefanikiwa huwa wanasonga mbele, wanafanya makosa lakini hawakati tamaa. Hiyo ni point ya tano, na point ya sita tunasema kwamba mjasiriamali darasa lake ni kusonga mbele kwa makosa anayoyafanya. Ndio maana maelezo juu, kama utakuwa unanifuatilia kiumakini, nilisema kwamba habadilishi kitu anachokifanya, lakini anabadilisha mfumo au mbinu za utendaji kazi kuonesha imani ya kitu ambacho anakifanya. Pia ningependa kuweza kurifaa kwa mtu mmoja anaitwa Kari Smith, mwanzilishi mwenza wa carefulcent.com. Huyu ni mshauri lakini vile vile ni blogger. Alishawahi kusema kwamba to me an entrepreneur is someone who looks at life a little differently. They don't see the normal obstacles that life puts in our ways and shy away like most of us do. They think the word no means to find different or better way. They continually learning, growing and reach higher. Wapo watu wengi ambao kwa sasa wanapenda kuwa wajasiriamali, lakini unakuta kwamba wanaishia kuwa wafanyabiashara. Unadhani tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Kwamba wewe leo hii unataka kuwa mjasiriamali lakini unaishia kuwa mfanyabiashara. Kwa sababu sifa mojawapo ya wafanyabiashara ni watu ambao wanataka kufanya ni watu ambao wanafanya kitu ambacho kinafanana, ni watu ambao wanafanya vitu ambavyo vinaendana, kwamba yeye confidence yake inatokana kwa kumwangalia mtu mwingine anafanya kitu gani. Sasa tatizo ni nini la mtu kuendelea kuwa mfanyabiashara na asiweze kuwa mjasiriamali? Nimeweza kupa sababu tatu za kwa sababu gani watu wanaendelea kuwa wafanyabiashara na sio kuwa wajasiriamali. Kitu cha kwanza ni kukaa na watu ambao hawako katika safari ambayo unaenda, yani ujasiriamali. Ni kwamba unajua kuna kitu kinaitwa law of attraction, kanuni ya mvutano, ambayo inasema unapokaa na watu ambao hawako katika safari ya ujasiriamali, taratibu atakuambukiza hiyo tabia na kukupoteza kabisa. Hapa nimejaribu kuchukua hii law of attraction au kanuni ya mvutano na kuweza kuitranslate na hii point tuliyokuwa nayo kwamba ukikaa na watu ambao hawana mawazo ya kuweza kuwa wajasiriamali, automatically lazima na wewe mwenyewe utabaki katika ile sehemu ambayo unataka na wenyewe wawe. Yaani mfano ukitaka kusafiri kwenda sehemu fulani lazima upande gari ambalo linaenda sehemu fulani. Umeona? Na ukitaka kwenda vizuri zaidi ni lazima uweze kukaa na mtu ambaye anaenda sehemu fulani, ili angalau kama hata ukikosea unamuuliza kwamba hivi nimefika sehemu fulani, naye atakusaidia. Sasa ukikaa na mtu ambaye hana safari kama ya kwako, ina maana wewe uko hatarini kuweza kupotea, kutokufika kabisa ile sehemu ambayo unaenda muda mwingine. Kitu cha pili ni kutokuwa na malengo. Ujasiriamali ni lazima uwe na malengo ambayo umeyaweka katika maandishi ili aweze kuonesha kwamba ni mambo gani ambayo unapaswa kuyakamilisha. Kwa uchunguzi uliofanyika, inasemekana kwamba 3% ya watu duniani ndio ambao huweka malengo na muda kuyatimiza katika maandishi, na wakiamua kuyafanyia kazi uwezo wao wa kufaulu ni 10% zaidi ya wale ambao hawajaweka malengo kabisa. Kutokuwa na mjasiriamali siku zote ni mtu mwenye vision. Anaona, anajenga picha kwamba nataka niwe sehemu gani. Na siku zote ukishajenga vision lazima uweze kuwa na malengo. Sasa ninaposema kwamba kutokuwa na malengo, kwa upande mwingine ni kwamba mtu kutokuwa na maono au kutokuwa na mtazamo anapotaka kufika. Hicho ni kitu ambacho kinafanya watu wengi kutokuwa wajasiriamali, kwa sababu anafanya kitu lakini kile kitu hakitazamii kwa mbali zaidi. Hicho ni kitu ambacho ni hatari sana. Lakini point ya tatu na ya mwisho ni kuwa na uoga na kutawaliwa na uoga katika kujaribu fursa ambazo zinakuwa mbele yako. Kuna fursa nyingi ambazo sana zinajitokeza kwa watu, lakini mtu kuwa na uoga kuweza kujaribisha zile fursa Ni kichochezi mojawapo ambacho kinamfanya mtu kutokuwa mjasiriamali. Kwa sababu mjasiriamali ni mtu ambaye anataka kuondokana na uoga. Mjasiriamali ni mtu ambaye anataka kuona fursa ambazo watu wengine hawataki kuziona. Ningependa kupa mfano mtu mmoja anaitwa Gerald Martins alishawahi kusema kwamba my best advice to entrepreneurs is this: forget about making mistake, just do it. Akimaanisha kwamba ushauri wangu kwa wajasiriamali ni huu, wasahau kuhusu kufanya makosa na kuendelea kufanya yale ambayo wanayafanya. Pia naweza nikasema kwa hivyo. Kumbuka, ukitaka kuwa mjasiriamali, anza kujenga akili yako na kujiweka kama mjasiriamali. Usiseme kwamba sina pesa, maana najua hata ukipatiwa pesa kama hujajenga akili yako katika mazingira ya kuwa mjasiriamali, itakuwa ni kazi bure kwako na kuweza kusonga mbele, kuweza kutimiza yale malengo uliokuwa nayo kabisa. Kwa cha kwanza, mjasiriamali au kama ukitaka kuwa mjasiriamali, hakikisha unajenga fikra zako au hakikisha unajijenga katika akili yako kuweza kuwa mjasiriamali au kuanza kuact kama mjasiriamali. Hiyo itakusaidia, utakuvuta na wewe kwenda kukuelekea katika ile hali ya kuweza kuwa mjasiriamali ambao unataka kuwa. Naomba niishie hapo, lakini ningependa kukumbusha kwamba naomba subscribe katika channel yangu ya Akili ya Ushindi au channel yetu ya Akili ya Ushindi kuendelea kupata podcast hizi mpya kila siku. Asante sana na Mungu akubariki.